Kesi ya madai namba 18 ya mwaka 2018 ikimhusisha Eric Minga Ambakisye, diwani wa kata Mlangali, halmashauri ya wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, dhidi ya Musa Zambi wa Mlowo imemalizika Aprili 6 mwaka 2020 katika mahakama ya wilaya ya Mbozi. Kesi hiyo iliyofunguliwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi kupitia wakili wake Isaac Chingilile, ambapo alidai kudhalilishwa na Musa Zambi kupitia mitandao ya kijamii yani WhatsApp, akidai Minga kuiba pesa za bodi ya kahawa TCB jumla ya shilingi milioni 170 kinyume cha sheria kwa kufungua akaunti ya kificho wilaya ya Mbinga, hivyo Minga kuiomba mahakama mdaiwa amlipe fidia ya shilingi milioni 60. Imedaiwa mahakamani mbele ya hakimu Nemes Chami kuwa Musa Zambi alidai Eric Minga Ambakisye kupitia mitandao ya kijamii yani WhatsApp, akidai aliiba shilingi milioni 170 za ushuru wa kahawa na kufungua akaunti wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma. Baada ya mahakama kusikiliza mashahidi wa pande zote mbili, imekubaliana na madai ya Eric Minga kuwa Musa Zambi alilenga kumchafua na kumdhalilisha katika mitandao ya kijamii na si vinginevyo. Hivyo mahakama iliamuru Zambi alipe fidia shilingi milioni 50 badala ya shilingi milioni 60 zilizodaiwa na mlalamikaji. Aidha, mahakama ilimtaka alipe riba ya asilimia 15 ya fedha hiyo kutoka kesi iliyofunguliwa asilimia 10 toka hukumu ilipotolewa hadi atakapomlipa mlalamikaji Eric Minga. Vilevile, hakimu Nemes Chami alisema swala la gharama za kesi atalipa mdaiwa, yani Musa Zambi. Mahakama pia ilimtaka Musa Zambi amsafishe mlalamikaji kupitia mitandao aliyotumia kusambaza taarifa hizo. Ikumbukwe kesi hiyo ilifunguliwa mwishoni mwa mwaka 2018 mahakama wilaya ya Mbozi na mwenyekiti Eric Ambakisye Minga, ikidaiwa Musa Zambi na kikundi chake amekuwa na mazoea ya kumchafua kisiasa kwa muda mrefu ili kutimiza malengo yao ya kisiasa. Alipoulizwa baada ya hukumu hiyo iliyompa ushindi diwani huyo wa Mlangali wilayani Mbozi, alidai mahakama ndiyo chombo cha kutoa haki, hivyo aliona ni vyema kufikisha hoja yake hiyo kwenye chombo hicho ili ukweli uwekwe wazi. Nikinukuu, "Niligundua hii ni moja ya vita za kisiasa baada ya kuona mashahidi wengi wa mlalamikiwa ni madiwani wa Mbozi, tena wa chama changu, yaani Chama cha Mapinduzi CCM, niliogombea nao wenyekiti wa halmashauri kwa nyakati tofauti. Ninaishukuru mahakama kwa kunitendea haki. Ninasubiri utekelezaji wa hukumu ama rufaa kwa kuwa ni haki yake. Pia niko tayari kwa lolote," alisema Minga. Kwa upande wake Musa Zambi akiongea kwa njia ya simu alisema anasubiri kupata nakala ya hukumu ambapo ameahidiwa na mahakama kuipata katika kipindi kisichozidi siku 3 ili aweze kuisoma vizuri, ingawa alisema anakusudia kata rufaa. Nukuu ya Zambi: "Ndugu mwandishi, maelezo ya mdai kuwa mashahidi wangu walikuwa wagombea si za kweli, kwani kati ya mashahidi wangu mmoja pekee ndiye amewahi kugombea wenyekiti na diwani wa Mlangali Eric Minga Ambakisye, alisema Zambi. Kutoka hapa mahakama ya wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, mimi ni Ezekiel Kamanga.